Ya mwigizaji kutoka Tanzania Jacqueline Wolper baada ya kumchana Mwijaku na kumwambia hataki aingilie mapenzi yake na kusema yeye na Rich Mitindo mambo kwisha. Sasa Mwijaku ameongea na waandishi wa habari na hajakaa kimya, amemchana sana Jacqueline Wolper na mumewe Rich Mitindo. Mtu wangu, tumsikize Mwijaku alafu narudi baadaye.
Ngoja nikwambie, Wolper na Rich Mitindo hawawezi kuoana, hawawezi kuachana. Wanatengeneza upepo na nyinyi wafuatilie, walikuwa wamepoa mafuta hayauziki, wakaona tupitie njia gani mafuta yauzike. Mafuta. Wolper anampenda Rich, Rich maisha yake bila Wolper hakuna maisha. Wale ni wanawachezea tu akili zenu nyinyi, wanawavuruga. Wameshazaa watoto ngapi? Wawili sijui. Wameshazaa watoto wawili, kuna kuachana hapo. Yule Wolper ni uzee jioni na Rich kashakuwa Mario akaelelewe na Wolper. Wale hawawezi kuachana wala hawatakuja kuachana. Wanawachezea shere nyie. Wolper mafuta hayauziki. Kafanya tangazo, kila kafanya matangazo mafuta hayauziki. Kasema njia moja hapo ya kurudisha mafuta ni kusema nimegombana na mpenzi wangu. Wewe Rich Mitindo anaweza kumwacha Wolper? Alafu Wolper anaweza kumwacha Rich Mitindo jumba lile. Kwa sababu Rich anaweza akasema nyumba hii ya watoto, Wolper ataenda wapi? Rich akasema nyumba ya watoto wote tutoke. Ataenda mwenzake anaenda kuishi China. Yeye anaenda kuishi wapi? Arudi Mburahati, ataweza kuishi maisha ya Mburahati. Bahati bila signboard hivi. Anawachezeni shere. Wolper hawezi kumwacha Rich Mitindo, anampigia magoti na anamwombea dua kila siku. Anazingua mahakama ipi? Aseme mahakama ipi? Mimi ni mtu wa makesi kesi mnanijua, aseme mahakama ipi nikaipekue. Mnanijua mimi kwenye mambo ya makesi kesi. Aseme mahakama ipi mimi nikaipekue. Wewe unafanya nyinyi mnafanya mchezo nini? Waache watulie wazikane, washazaa watoto, wafe washaanza kufanana. Wolper ataenda wapi jioni? Nani kamwacha Wolper?
Eric Saba 260.
Hili jina tu lina ring bell, vina bring sales.